Simba anafungwa mabao 1-0, ambapo ukiangalia ile first half Simba walicheza sana mpira na wakatengeneza nafasi ambazo wameshindwa kuzitumia, na bila shaka wakati mpira unaendelea watu walikuwa wakitazama mpira maeneo mbalimbali, walisema hizi nafasi Simba wanazokosa pengine watakuja kuzijutia, na ndicho kilichokuja kutokea.
Mm. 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 Mm.
Sasa hivi watu hawadiskasi sana Simba kufungwa, ila wanadiskasi sana nafasi ambazo Simba wamezipata wakashindwa kuzitumia.
Mm. Amezipoteza kuzitumia.
Magoli mawili ya wazi ya Morris Abraham pamoja na Kibisawala Mpanzu. Unaweza ukamtetea Morris Abraham, ukamtetea Morris Abraham, ukamtetea sababu ni mwepesi ama ni rahisi kumtetea.
Ndio. Mm.
Alifanya kila kitu, lakini Besela ama Mwamba ukaamua lisiwe goli.
Mm.
Kuna wakati Mwamba huo huo unaweza ukakupa goli na Mwamba huo huo unaweza ukakukosesha goli.
Mm.
Kwa hiyo Morris Abraham
Ezekiel.
Mm.
ni rahisi sana kumtetea, lakini kwa Elie Mpanzu Kibisawala kuna wakati inakuwa ngumu sana kumtetea, kwa sababu hizi ni nafasi mbili ambazo ni clear chance ambazo zilipatikana, Simba wakashindwa kuzitumia.
Kumtetea Mm.
Wanasema sometimes mpira wa miguu ni mchezo wa nafasi.
Mm.
Ukipata nafasi tumia.
Ndio.
Ukifanya kosa mwenzako anaweza akakuadhibu.
Akakuadhibu.
Angalia walivyo struggle di Rwanda kupata ile nafasi. Walikuwa wanakwenda langoni mwa Simba, lakini haikuwa kama Simba wanavyokwenda langoni mwa Petro Atletico de Luanda. Lakini nafasi walioipata Petro Atletico de Luanda wameitumia. Tukazungumzia scoreboard imegeuka, CV imechafuka.
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea jana pale Stade Benjamin William Mkapa ni kama Simba kaenda kufedheheshwa, kaenda kudhalilishwa, kaenda kusutwa mbele ya ukoo wake ama wazazi wake.
Mm. Mm. Ndio.